Mwanamke ni chuo chema pindi akiandaliwa. Ukimwandaa mwanamke akawa mwema, basi umeiandaa jamii iliyokuwa njema pia. Na tumeona hapa maukhti walioandaliwa vyema wametupa elimu ambayo hii elimu tukiishika, jamii yetu inakwenda kuwa jamii njema. Hivyo basi ni wajibu wetu sote kuungana pamoja katika kutunza heshima na kuilea jamii yetu katika malezi yaliyo bora kimaadili. Kufanya hivyo kutakuwa tumetii lile agizo la Mwenyezi Mungu pale alipotuamrisha katika Qur'ani tukufu Surat Al-Imran aya ya 104 kwa kusema, na ninanukuu, na waweko miongoni mwenu watu au kundi watakaolingania katika kheri, wakaamrisha mema na wakakataza maovu, na watu hao ndio waliofaulu. Na ndicho tunachokifanya leo hapa. Tumekusanyana kueleweshana, twende tukalinganie mema ili tupate ufaulu huu uliotajwa hapa. Sasa kwa mintarafu hiyo nieleze kuridhishwa kwangu kwa mada zilizotolewa kwenye kongamano hili. Hapana shaka yoyote kwa upo umuhimu mkubwa katika kuelewa maana ya maadhimisho ya tarehe za Kiislamu, mchango wa mwanamke kiuchumi, athari za udhalilishaji na changamoto nyingine tunazokumbana nazo, hasa sisi wanawake katika maendeleo ya kiuchumi na hata maeneo mengine ya maisha. Haya yote mtu akiyazingatia kwa umakini ataona kuwa mada zilizotolewa zimelenga moja kwa moja kumwamsha mwanamke na kumhusisha katika kuitoa jamii kwenye vitendo viovu. Lakini hapa nataka kusema, niungane na waliotangulia kusema kwamba muda huu ni mdogo. Muda wa kongamano hili ni mdogo. Mada ni nzuri sana, tumepigwa juu juu hivi. Kwa hiyo nadhani mwakani au kwenye wasaa mwingine tuandaliwe kongamano litakalotuingiza kwa undani kwenye mada hizi. Lakini nimesema mada hizi zimelenga kumwondoa mwanamke au kumuhusisha katika kuitoa jamii kwenye vitendo vya viovu. Na hapa nataka niseme vitendo viovu kwa milengo miwili, wa kidunia na wa kidini, kwamba wanawake tuwe na elimu zote, na elimu zote ndizo zinazotuongoza kwenye kuwatoa jamii yetu katika vitendo viovu.